Alibariki neno lako Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, na naomba ufungue mbingu kawe pamoja nasi
Father, I bless your word for the glory of Jesus Christ. I'm asking you to open the heaven to be with us.
na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao,
The ones that are following us on social media,
neema yako iwafunike pia kama unavyotufunika sisi hapa,
let your grace cover them like how you're covering us.
kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Open with me in the book of Revelation,
sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 8.
the chapter 21 and the verse 6 to 8.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa tayari useme amina.
If you're ready, please say amen.
Biblia inaandika inasema maneno haya.
The Bible writes the following words.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
He told me, it's already done.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
I am Alpha and Omega, the beginner and the end.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
I will give the one who is thirsty
ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
the drink of the heavenly water freely.
Yeye ashindaye atayarithi haya,
Who will overcome will inherit this.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
I will be his God, he will be my son.
Bali waoga na wasioamini
By the coward and the unbeliever,
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi
the evil and murderer, and the sexual immoral and those that hypocrites, and those that worship idols,
na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
and all liars,
Hii ndiyo mauti ya pili.
their place is a river of fire, and this is a second death.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Sema amina tena kama umeelewa.
Say amen once again if you've understand it.
Mungu anashughulika sana na mahitaji na haja na maisha ya wanadamu.
God is dealing very much with the needs and the life of people.
Na wako watu wengi sana wanamtafuta Mungu
And there are so many people that are seeking God,
na wanataka msaada wa Mungu,
and they are seeking for the help of God.
na ni jambo zuri.
And it's a wonderful thing.
Lakini wanapomtaka Mungu
But once they are seeking for God,
na kutafuta msaada wa Mungu, mioyo yao inamwamini Mungu?
and they're seeking for the help of God, is their heart trust God?
Ndio swali ambalo nataka nikuulize.
Is a question that I would like to ask you.
Kitabu cha Waebrania
The book of Hebrews,
ile sura ya 11,
chapter 11,
Biblia inaandika inasema ule mstari wa 6.
the Bible writes in verse 6.
Waebrania 11 mstari ule wa 6.
The book of Hebrews 11 and verse 6.
Kama na Biblia yako ungefungua na wewe ujionee mahali hapo.
If you have your Bible, please open and read it with us.
Biblia inaandika inasema,
The Bible writes and says,
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
and without faith it is impossible to please God.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
Because whoever comes to God must believe that he exists
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and that he rewards those that are seeking for him.
Watu wengi wanamtafuta Mungu
Most people are seeking God
na kutafuta msaada kwa Mungu,
and seeking for God's help.
ambao sawa sawa na kitabu hichi 11 mstari wa 6 wa Waebrania,
That is according to the Hebrew 11 chapter verse 6.
ambao ule mstari wa mwisho anasema kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao.
That the verse line it says, God rewards those that are seeking for him.
Lakini kuanzia A pale anasema pasipo imani haiwezekani, maana yake haiwezekani mtu yule kupata msaada wa Mungu.
But in the point A, he says, without faith, it is impossible. That means the person without faith cannot be helped by God.
Pasipo imani, unamwamini Mungu?
Without faith, do you trust God?
Unamtegemea Mungu?
Do you depend on God?
Ili Mungu aweze kukujibu,
For God to able to reply on your need, it's not that he can't reply,
si kwamba hawezi kujibu, lakini je, unamwamini Mungu?
but do you trust him?
Maana anasema amwendeaye Mungu lazima, sio ombi, lazima aamini ya kwamba yeye Mungu yupo.
Because he said, whoever comes to him, he must, it's an order, it's not a request. He must believe that God exists.
Ni nani basi atakayeshinda?
Who gonna overcome or understand or win this?
Ni yeye anayeamua kutoka moyoni kwamba namwamini Mungu.
Is the one that gonna trust and they decide from their heart that I put my trust in God.
Awe amejibu kwa wakati au bado hajajibu, lakini moyo wake hauondoki, unasema mimi namwamini Mungu.
Regardless, God replies on time or delays, but his heart gonna trust in God.
Wale watu wanaoamini bila kujichanganya
Those kind of people that trust God without confusing themselves
ndio ambao Mungu ana furaha nao.
are the people that God is pleased with.
Lakini waoga na wachukizao na wasioamini
But the coward and those that are hypocrites and the ones that are the unbelievers and the liars,
na waongo, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
their place is a river of fire that consumes.
Biblia inasema hiyo ni mauti ya pili.
And there's a Bible call it a second death.
Anamaanisha nini anaposema hiyo ni mauti ya pili?
What does he mean when he says it's a second death?
Mauti ya kwanza iko wapi?
Where is the first death?
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Tumesoma huo mstari wa 8
We have read that verse 8 and 6.
na ule wa 6. Wa 6 unaonyesha msingi wa mtu kusikilizwa na kujibiwa na Mungu ni kumwendea Mungu ama kuamini kwamba Mungu yeye yuko.
Verse 6 explains the foundation of how a person going to be heard by God is by believing.
Amina.
Amen.
Lakini mstari wa 8
But verse 8,
inaonya
it warns
ya kwamba,
that
mstari wa 8 wa Ufunuo 21 inaonya, inasema waongo.
the verse 8 of Revelation 21, he say all liars.
Tena inasema waongo wote.
He say all liars.
Wewe una sehemu ya uongo ndani yako?
Do you have part of lying in you or deceiving people?
Inasema waongo wote
He say all the deceivers or liars
na wachukizao na wasioamini.
and the hypocrites and unbelievers.
Hebu soma hilo neno hapo ndugu zangu, linaweza likakusaidia katika kuelewa,
Please, let's read it again. It may help you in understanding.
hata kama sasa unaona uko sawa.
Even though now you see yourself, you're perfect.
Anasema bali waoga
He said, all cowards, the unbelievers.
na wasioamini. Kumbuka Waebrania anasema amwendaye Mungu lazima aamini.
Remember, the book of Hebrews says the one who goes to God must believe.
Sasa hapa anasema waoga,
Now he said the cowards
watu ambao wana sita sita, waoga, sijui kama Mungu yupo, sijui kama ndio hivyo, ama ni maneno ya dini hii au ni nini. Waoga na wasioamini
and unbelievers,
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi
sexual immoral and the murderers and the witch and the magical people,
na hao waabuduo sanamu
and those that worship idols, and all liars.
na waongo wote, sehemu yao ni wapi?
Their place is a lake of fire
Wapi ndugu zangu? Katika lile ziwa liwakalo moto, sio linalozimia, linalozimika, liwakalo moto na kiberiti.
that burns.
Alafu anasema hii ndiyo mauti ya pili.
And he said, this is a second death.
Nini maana yake?
What does it mean?
Kitabu cha Waefeso
The book of Ephesians,
sura ya 2 kama sikosei, inasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu.
chapter 2, if I am not mistaken. This says, and we were dead because of our sins.
Yesu Kristo anapokuokoa,
When Jesus Christ saved you,
hiyo ni mauti ambayo ilikuwa inakuhusu.
that is a death that was directed to you.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Ni mauti ambayo ilikuwa inakuhusu kwa sababu hujampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
It was a death on you because you were not receiving Jesus yet to be the master and Lord of your life.
Ukristo maana yake, muasisi wa Ukristo ni Kristo mwenyewe.
What salvation means, the founder of Christianity is Christ himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umeipokea dini badala ya Kristo mwenyewe,
If you have received your religion instead of Christ himself,
hiyo ni hasara mbaya, bora usingezaliwa.
that is a very bad disbenefit. It's better if you were not born.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu alimtoa Yesu Kristo
God sacrificed Jesus Christ.
ili kila amwaminie asipotee.
Therefore, whoever believes won't be perished.
Kwa hiyo kuna dini zikaitwa za Kikristo
So their religion were called Christians,
ambazo ndani yao hawamtaki Kristo.
that in them they don't want Christ himself.
Na ni hasara mbaya sana.
And it's a disbenefit.
Ndio maana watu wengi sana
That's why most people,
wanategemea dini ili akifa anajua dini yake tamzika, hamtegemei Kristo ndani ya hiyo dini.
they depend on the religion. Say, when I die, they're going to bury me. They don't depend on Christ in that religion.
Nani alianzisha Ukristo?
Who started the Christianity?
Nani alianzisha Ukristo?
Who started the Christianity? It's Christ.
Yule ambaye ndio aliangikwa wapi?
The one that was crucified on the cross.
Msalabani. Jiulize swali.
Ask yourself a question.
Huyo aliangikwa msalabani, umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako au la?
The man that was crucified on the cross, have you received him to be the Lord and Savior of your life or not?
Kama hujampokea lakini uko kwenye dini yake ya Kikristo,
If you're not received him, but you're in his religion, it's a disbenefit.
ni hasara mbaya sana. Ni sawa kukaa katika nchi ya kigeni wakati huna permit ya kukaa kwenye hiyo nchi.
It's like being in a foreigner country without a permit of being there.
Naelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Hauwezi kutambuliwa
You can't be distinguished
kwa sababu huna usajili ama kutambuliwa kama mwananchi ama raia wa taifa hilo.
because you don't have any permit. You're not registered to be known as a citizen of that.
Siku zote unakuwa ni mgeni.
Always you'll be a foreigner.
Ndio maana watu wengi wameingia kwenye dini ya Kikristo
That's why most people have entered in the religion of Christianity,
lakini hawana Kristo ndani ya mioyo yao.
but they don't have Christ in their heart.
Na ni kitu kibaya sana.
And it's something very bad.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Biblia inasema waongo wote
The Bible says all liars and there's a hypocrite and the unbelievers and the liars,
na wachukizao na wasioamini na waongo, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
their place is a lake of fire that consumes.
Anasema hiyo ni mauti ya pili.
And he called it the second death.
Tunapompokea Yesu Kristo
Once we receive Jesus Christ
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
to be the Lord and Savior of your life,
Biblia inasema ukimwamini Yesu Kristo
the Bible says once you trust Jesus Christ
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
to be the Lord and Savior of your life, you'll be saved.
utaokoka. Wangapi wamesoma hilo neno?
How many have read that scripture?
Ngoja tusome tena.
Let's just read again.
Kitabu cha Warumi.
The book of Romans.
Hebu sema Warumi.
Say the book of Romans.
Hata kama una Biblia sema Warumi.
Even if you don't have a Bible, say Romans
Sura ya 10 mstari wa 9.
chapter 10, verse 9.
Kwa sababu,
Because.
hebu sema kwa sababu,
Say because.
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanyaje? Hajasema utapata dini mpya.
He said you'll be saved. He said, he didn't say you get a new religion.
Wokovu ni ushirika wa roho ya mtu aliyeamua pamoja na Mungu.
Salvation is a fellowship between an decided man and God.
Dini ni namba 2.
Religion is number 2.
Dini yangu na dini yako ni namba 2.
My religion and your religion comes second.
Mahali ambapo naketi na kulishwa neno la Mungu.
The place where I sit and receive the word of God.
Maana dini hiyo lazima itambuliwe na serikali, imesajiliwa kwa utaratibu, ndipo inajulikana kwamba hilo ni dhehebu fulani, ni dini. Lakini dini ya kwanza ni roho yako na Mungu awe ndani ya moyo wako.
Because any church must be registered by the government. But the first religion is someone's heart and God.
Ndio maana Biblia inasema, soma nyuma yangu.
The Bible says, read after me.
Uko tayari?
Are you ready?
Inasema hivi, kwa sababu.
He said, because.
Mbona usemi? Sema kwa sababu.
Say, because.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
If you proclaim Jesus by your own tongue,
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
that he is the Lord, and believe in your heart
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
that God raised him from the dead, you will be saved.
utafanyaje? Sema kwa sauti kubwa, utaokoka.
You will be saved.
Kwa maana, mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini
Because through the heart a person believes It is the justice.
Hata kupata haki. Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
And through the mouth you confess and receive salvation.
Umeona hapo imeandikwa hata kupata dhehebu.
Do you see it written until you get a religion?
Hata kupata nini?
Until you get saved.
Wokovu. Wokovu Kristo aliutaabikia pale msalabani.
Salvation. Jesus was crucified for it on the cross.
Sisi tunakuja kuurithi kwa kuziungama dhambi zetu na kumtaka yeye awe mwokozi wa maisha yetu.
We inherit by confessing our sin and then wanting him in our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukishaokoka, Biblia inatuita kwamba tunakuwa wana wa Mungu.
Once we be saved, the Bible calls us the children of God.
Tunapatanishwa na Kristo aliyekufa msalabani.
We've been connected with the Jesus that died on the cross.
Baada ya
After that,
hapo tunakuwa wana wa Mungu.
we become children of God.
Mungu anaanza kutuita sisi ni makuhani.
God started calling us as an advocate of him.
Mungu anaanza kutuita sisi ni wafalme.
He started calling us that we are kings.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many understand what I'm saying?
Ndio maana siku za nyuma nikasema hivi, usimchanganye Yesu na dini yako.
That's why past days I said, do not mix Jesus with your religion.
Mchanganye Yesu na roho yako.
Mix Jesus with your heart.
Na ndipo dini yako itakuwa ya thamani.
And then your religion will be powerful or will have value.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu hiyo, mtu akisha kuokoka, Biblia inasema hivi, amekuwa kiumbe kipya.
Because of that reason, a person when he's saved, the Bible says, he become a new creature.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
The old things are gone. Now they are new.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama una miaka mingapi, Mungu anakuona kwenye ulimwengu wa roho umekuwa kiumbe kipya
It doesn't matter how old you are. In the spiritual realm, God sees you as a new creature
ambacho kinapaswa kuhudumiwa na Mungu mwenyewe ama na mbingu kwa ajili yako.
that only heaven is supposed to attend on it.
Ni jambo zuri na la ajabu sana.
It's an amazing and a wonderful thing.
Wewe uliokoka ni kiumbe kipya.
To you that you're saved and that you are a new creature.
Biblia inasema ya kale yamepita,
The Bible says that all things are passed away.
tazama yamekuwa mapya.
Now everything is new.
Unapaswa kuhudumiwa na mbingu kwa sababu wewe ni kiumbe chao.
Is the heaven going to attend to you because you belong to heavens?
Anaposema ya kale yamepita,
When he says that all the things are passed away.
unapokuja ndani ya kanisa sasa, unapataje mauti ya pili?
When you come to the church now, how will you get a second death?
Unapokuja kanisani, unajikuta wewe ni kiumbe kipya.
When you come to church, you find yourself as a new creature.
Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako,
Jesus Christ is a savior of your life.
lakini ukajikuta unaanza tena kuwa mtu mwongo.
But you find yourself, you start lying.
Unaanza kuwa mtu mwongo uchukizaye.
You start lying and you become a detestable.
Unaanza mtu wa uchungu na masengenyo.
You start being a gossiper and a bitter person.
Unarudia mauti mara ya pili.
You go to the second death.
Na ni kitu kibaya sana.
And it's something very bad.
Ni heri usingemjua mwana wa Adamu.
Better if you did not know Christ.
Bora usingemjua mwana wa Mungu aliye hai.
Better if you did not know Christ, the true Son of God.
Ndio maana watu wote waliozoeshwa kuvijua vipawa vya Mungu, Waebrania anasema,
That's why all people that knew the talent of God, the book of Hebrews says,
na baadaye wakarudi nyuma kufanya dhambi,
and after they backslided and started sinning,
Biblia inasema ole wao, afadhali wasingemjua mwana wa Mungu.
the Bible says it's a warning to them. It is better if they did not know the Son of God.
Biblia inaposema ole wao, maana yake ni hukumu mbaya juu yao.
When the Bible says it is something bad, that means it's a judgment upon them.
Ndio maana ukija kukuta
That's why you come and find out.
watu mwanzo ambao walikuwa kielelezo wa Mungu,
The people that were very good message of God, messenger of God, they walked with God by the power of the Holy Spirit.
walitembea na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baadaye wakaanza taratibu kuweka mazoea.
And after some time, they started using of the power of God.
Wanaanza kuwa watu wachukizao.
They start being the people that they no longer please God.
Wanaanza kufanya dhambi.
They start sinning.
Wanaanza kuzitetea dhambi.
They started protecting or covering sin.
Wengine wanakunywa mpaka pombe.
Some they even drink alcohol.
Wengine wanafanya uzinzi.
Some they fornicate.
Na wakati Mungu aliwawekea alama kama vyombo vyake,
While God put the mark on them as his vessels,
wanaiendea mauti ya pili.
they approach into the second death.
Ni mbaya sana.
It is very bad.
Ni bora usingemjua mwana wa Mungu aliye hai.
Better if you did not know the Son of the living God.
Ndio maana watu kama hao
That's why people of this kind,
utakuta wanapigwa na magonjwa
you find them being hit or punished by sickness.
na hayaondoki kwenye miili yao.
And it does not leave their bodies.
Ninaongea na wale waliokwisha kumjua Mungu
I'm talking to the people that they have already know God.
na kisha wakarudi nyuma, lakini wako kanisani.
And then they backslided, but still they're still going church.
Hawafi haraka, cha moto wanakiona.
They don't die easily, but they will suffer, pay a very heavy price.
Nasema kufa hawafi haraka, lakini cha moto wanakiona.
They will not die easily, but they will see the fire on it.
Watateseka kwenye miili yao,
They will suffer in their bodies.
wataendelea na uchungu usioisha,
They will walk with an endless bitterness
kwa sababu alimtenda mwana wa Mungu dhambi, hali wanamjua mwana wa Mungu ni wa namna gani.
because they sinned while they knew the real Son of God.
Wanatamani kufa hawafi.
They wish to die and they're not dying.
Lakini wale waliokufa katika Kristo Yesu,
But those that died in Christ Jesus,
Biblia inasema hao wana heri, maana yake ni watu wa baraka.
the Bible says those are blessed ones. That means are the blessed people.
Ndio maana inasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 14 mstari wa 13,
That's why he says in the book of Revelation 14:13,
inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapumzike baada ya taabu zao.
he said, blessed to the dead that dies in Christ, because they're going to have rest in hands of the Lord.
Lakini wale wanaojitakia mauti
But those that wish death on them,
kwa sababu ya mateso wanayopitia,
because of the persecution that they are going through,
mateso hayo ya kibinadamu,
the physical suffering.
nataka niwaambie mauti ya pili ni mbaya sana.
I would like to tell you that the second death is very bad.
Wengine wanatesekaga mpaka wanajinyonga
Some, they suffer until they kill themselves.
na wanasema ili warahisishe, bora apumzike. Mimi nakwambia hakuna kupumzika, kwa ndio mateso mabaya, bora usingekufa.
They say it's better if we die and rest. There is no rest. It's better if you remain alive.
Kuna watu ambao walitamani mauti
There are people that have wished to die because of the persecution that they went through.
baada ya mapito yao, wanasema bora ningekufa.
They say, better if I die.
Hao watu wanapaswa kutubu sana.
Those people must repent.
Haujajua kitu unachofanya.
You don't know what you're doing.
Kama uliwahi kukiri mauti,
If you have ever confessed into death,
mauti ni ngumu sana.
death is very difficult.
Unaweza ukapitishwa kwenye mambo magumu
You may be going through hard things.
na ukafika mahali unasema bora nife.
And then you reach a point you say, I wish to die.
Na ukifa kwa ukiri huo, unaiendea mauti ya pili.
And if you die for that word, you go for the second death.
Ni mbaya sana.
It is very bad.
Biblia inatufundisha kidogo.
The Bible teaches,
Ukisoma kitabu cha Agano Jipya sura ya 17 kama sikosei, kitabu cha Luka,
if you read the book of New Testament, the book of Luke 19,
unakutana na mtu mmoja tajiri pamoja na Lazaro.
you find a man who was very wealthy, and he had also Lazarus in his house.
Nataka kuonyesha mauti ilivyo ngumu sana,
I want to show you how death is very difficult.
ambao watu wengi wanaielezea tu kirahisi rahisi.
That most people explain it in a very lightly way.
Kumbuka, ukiondoka kwenye dunia hii
Remember, if you depart from this world,
ndio mwanzo wa kwenda kwenye njia ama ya Mungu ama kwenda kwenye njia ya dhambi ama kwenye hukumu.
it is a judgment between you going to the road of God or to the way of hell.
Kitabu cha Luka kama sikosei,
The book of Luke, if I'm not mistaken,
ule mfano ambao Yesu aliutoa juu ya tajiri moja na Lazaro.
on the example that Jesus gave between the rich man and Lazarus.
Tena Yesu aliutoa mwenyewe mfano huu.
And Jesus himself gave this example.
Ni Luka 17 au ngapi? 16 mstari wa 19.
It's 16:19.
Lengo tu mimi sikuwa nimeandika mstari, nataka tu uangalie kitu fulani na kwa sababu nimeongelea mauti. Si ndio eh?
We just want to see this scripture because it speaks about death.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
There was a rich man who was rich and wearing a purple clothes garment And he was relaxing himself every day.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
And the poor man stands on his gate. His name was Lazarus. He had a lot of wounds.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
He wished to be fed by the sleepover or the remain of the table until dogs came and licked him.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim.
And
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
the beggar died, and he was taken to heaven on the chest of Abraham. And also the rich man died as well. And he was buried.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
In hell he lifted up his eyes and looked at Abraham, and he saw Lazarus on his chest of Abraham. And so he said,
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
he called out to Abraham and said, please send Lazarus to toast his finger on the water and cool my tongue from this heavy fire.
Mstari wa 25 unasema hivi: Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
25 says, Abraham said, my son, remember you received your lifetime, received good, and the Lazarus received bad things, but now he is being comfortable here while you are hung on.
Kuna maisha ya umilele baada ya dunia hii,
There is an eternal life after this world.
lakini maisha hayo ya umilele inategemea ushirika wako uliofanya na Mungu, ama ulifanya ushirika wako na dini.
The eternal life depends on the fellowship you heard is with God or with your religion.
Kama ulifanya ushirika wako na mwana wa Mungu aliyekufa msalabani,
If you made your fellowship with the Son of God that died on the cross,
hata kama tutaishi miaka 100 jumlisha na ile ulionayo, kuna siku utaenda kuburudishwa zaidi.
even if we live 100 years from now, there is a day that you're going to be comfortable in heaven.
Ninakuombea miaka mitimilifu ya amani na furaha.
I pray for you for fulfillment years of joy and peace.
Lakini ukiwa hapa duniani,
But while you're still under the sun,
ninakuomba usijichanganye na dunia.
I'm asking you not to mix yourself to the world.
Hata kama tuko duniani, mtegemee Mungu akuongoze kwenye maisha yako.
Even though we live in it, lie yourself into God so He can lead your life.
Mpendeze Mungu kwenye maisha yako, ndipo maisha yako yatafaa hapa duniani,
Please Him in your life. Then your life will be perfect here on the earth.
na hata baada ya hapa utaona raha ya milele milele.
And after here, you see the endless happiness in heaven.
Tunaona, tunakumbushwa na Yesu Kristo
We'll be reminded by Jesus Christ
jinsi ambavyo wanadamu wawili waliishi duniani.
on how two men lived in the world.
Mmoja ni tajiri, na yule tajiri naye alikuwepo ndani ya tajiri yule naye alikuwa na nyumba lake,
One was rich. That rich man had his own house.
na ndani ya jumba lake ama ndani ya utajiri wake alikuwepo Lazaro.
On his household comes a man, his name is Lazarus.
Lakini Lazaro alizarauliwa,
But Lazarus was despised.
hakumthamini wala hakuthaminiwa.
He did not honor Lazarus. He was not a good person to.
Lakini Lazaro alizidi kumpendeza Mungu,
But Lazarus, he kept on pleasing God.
alimuinua Mungu, na vidonda vyake vikaendelea kuwa vibaya.
He lifted God up. And his wound was getting worse day after day.
Na hapo hapo hakuna mtu aliyemjali kibinadamu,
And also physically, nobody was caring about him.
ila makombo ya chakula wanaokula wale watu wakubwa kwa tajiri
But all the corpse that remains on the table of the rich man, when they were falling on from the table,
yalipokuwa yanaanguka ama wanayafagia kupeleka kwenye dustbin,
or when they were sweeping to throw it in the trash,
yeye anaokota kula.
he picked it and ate.
Maisha yakaendelea.
And the life continued.
Na kwa nini Mungu aliacha namna hii misijui?
Why did God let it to be?
Lakini mwisho Lazaro alitangulia kufa,
But at the end, Lazarus died first.
mwenye haki huyu ambao kila mtu alimdharau.
The righteous one that everyone looked down on.
Alipokufa,
When he died,
Kwa nini alikwenda moja kwa moja kwenye boma la Ibrahim baba yetu wa imani?
Why did he went straight to the household of Abraham, our spiritual father?
Ibrahim alikufa zamani, Agano la Kale.
Abraham died many years in the Old Testament.
Lazaro anakufa kwenye Agano Jipya.
And then Lazarus died in the New Testament.
Lakini anachukuliwa na malaika.
But he was taken by angels because he's a righteous man.
Kwa sababu ni mwenye haki, anapelekwa kifuani mwa Ibrahim.
He was taken to the chest of Abraham.
Kwani Biblia imejichanganya?
Does the Bible mix itself?
Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 14,
Jesus said in the book of John 14,
ninakwenda kuandalia makao,
I am going to prepare a place for you.
mahali nilipo na nyinyi mtakuwepo.
So where I will be, you will be there.
Alikwenda kuandaa makao ya watakatifu.
He went to prepare a place for the righteous.
Kwa nini Lazaro hakuwa na makao yake mbinguni?
Why did Lazarus didn't have his own place in heaven?
Anaenda tena kukaa kwa tajiri ambaye aliishi duniani lakini akimpendeza Mungu anayeitwa Ibrahimu.
He went to dwell in the house of Abraham, that he was a man that pleased God.
Anatoka kwa tajiri muovu asiyekuwa anamjali lakini alikuwa anampendeza Mungu yeye Lazaro. Alipokufa na kwenda kwa tajiri aliyempendeza Mungu anaitwa Ibrahimu.
He was living in the evil rich man, and they died, and he went to the heaven to the righteous rich man of God.
Kwa nini utoke kwa tajiri huyu alafu mbinguni unaenda kwa tajiri mwingine?
Why? You come from one rich man to the other rich man in heaven.
Kwa nini hana makao yake?
Why doesn't he have his own place?
Wangapi waelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Sema Mungu ni mwenye haki.
Say, God is a righteous one.
Sema Mungu ni mwenye haki.
God is a righteous one.
Lazaro kama alikuwa na kula
If Lazarus was used to eat
makombo kwa tajiri yake,
the corpse from the table of his master,
ina maana hakuwa na uwezo wa kufanya kazi na kulipa mshahara.
that means he couldn't work and receive a salary.
Si ni sawa?
Is that okay?
Ni sawa, si sawa?
Is that okay or not?
Kwa hiyo hali yake ilikuwa ni mbaya hata kama anampenda Mungu.
So his situation was bad, though he loved God.
Ndio maana Biblia inasema mbwa walikuwa wakija kuramba vidonda vyake.
That's why the Bible says,
Mbwa.
dogs come and lick his wounds.
Kwa ina maana hawezi kufanya kazi.
That means he couldn't walk. He couldn't walk.
Lakini roho yake anampenda Mungu.
But his heart loved God.
Kwa hiyo hakuwa mtoaji.
So he was not a giver.
Na Biblia inasema ukitoa utazidishiwa.
As the Bible says, once you give, God will give you more.
Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako.
God said, will bless the work of your hand.
Kwa hiyo ndugu hakuwa mtoaji
So the brother was not a giver.
na wala hakuwa na kazi, lakini ni mwenye haki mbele za Mungu.
And as well, he didn't have a job. But he was a righteous man in the eyes of God.
Kwa hiyo kwa sababu chanzo cha kubarikiwa sosi yake ni kwa Ibrahim.
Because there's a source of blessing, it comes from Abraham.
Sisi ni wana wa Ibrahim kwa imani.
We are all the children of Abraham through faith.
Sisi ni Israeli ya kiroho.
We are spiritually Israelites.
Lakini sasa malaika wakamchukua baada ya kifo.
But now, the angel takes him after his death.
Wanasema huyu mtu ni mwenye haki.
He says, this is a righteous man.
Lakini sadaka alikuwa hatoi maana hana.
But he was not a giver because he didn't have anything.
Alikuwa hawezi kufanya kazi.
He couldn't work.
Anampendeza Mungu tu.
He pleased God.
Anakaa tu kanisani.
He dwelt in church.
Anaomba na kufunga usiku na mchana.
He fasts and prayed day and night.
Lakini kazi hana.
But he doesn't work.
Akifa, chanzo cha imani ni kwa Ibrahim.
When he dies,
Baba, tunza mtumwa mwingine huyu hapa, lakini afadhali amefika mbinguni.
the source of blessing is Abraham. So he's going to be told, keep this one because he loves God.
Na mimi namshangilia tu Lazaro, afadhali hata umejitahidi umefika mbinguni.
And I come for Lazarus because he did everything to get to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anatufundisha kitu gani?
But what does God teach us?
Moja, kabla Lazaro, tunaposema juu ya mauti,
One, before we speak about the death of Lazarus,
kabla mauti yeyote haijaja kwa mtakatifu,
before any death comes upon any righteous
mtakatifu yeyote analindwa na nguvu za Mungu.
being protected by the power of God,
Na unapofanya kazi yako ya uhalali, ukimtanguliza Mungu siku na mchana,
and then once you're doing your work, right work, and they put God before you day and the night,
na ukiwa unaombea kizazi chako na kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kadri Mungu anavyokuongoza, nataka nikuhakikishie utaishi maisha marefu ya amani na furaha hapa duniani.
and then when you're praying for your offspring, and then you do the work of God faithfully, according to how God instructs you, I want to assure you, you're going to live a long life of peace and joy here on the earth.
Hakuna mtu atayakatisha maisha yako.
No one going to cut your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umtumikie nani?
But to serve the Lord.
Ukishaokoka wewe ni mtakatifu, usimwibie Mungu zaka na dhabihu,
Once you've been saved, you are the righteous person. Do not steal from God tithe and offerings.
usimwibie fungu la kumi.
Do not steal 10%.
Hata kama roho yako ikakataa, mwambie hapana. Neno la Mungu ndio linasema nitapingana na Mungu, sitamwibia Mungu fungu la kumi wala zaka, ili ulinzi uanze pale.
Even if your heart rejected, give it, push it to give, because tell your heart, I don't want to steal from God, for then the blessing starts from there.
Lakini tunaona pia yule tajiri
But we see also the rich man.
akafaidi mambo ya dunia,
He was rejoicing on the earth.
alipokufa angalia mahali anakwenda.
When he died, see where he went.
Alafu akiwa kule kuzimu, Biblia inasema kabisa kuzimu,
Then the Bible said hell. He went to hell.
anang'oa macho yake hivi, anang'oa ngambo ya pili,
He lifted his eyes and saw the second side.
anaona mji wa Ibrahim.
He sees the household of Abraham.
Na kumwangalia Ibrahim vizuri, anamuona Lazaro yuko kwenye kifua chake.
And when he looked well, he saw Lazarus on the chest of Abraham.
Tajiri ni wa agano la jipya
The rich man was from the New Testament.
na Ibrahim ni wa agano la kale.
And Abraham is from the Old Testament.
Nani alimtambulisha kwamba huyu ni Ibrahim?
Who introduced this rich man to Abraham?
Wangapi wanaelewa kile nasema?
How many people understand what I'm saying?
Hakukuwa na picha yoyote.
There were no pictures back then.
Nataka nikwambie, roho yako ni picha ya Mungu ndani yako.
I want to tell you, your heart is a picture of God in you.
Uwe unamjua Mungu au humjui Mungu, roho yako ilishaumbwa kwa mfano wa nani?
Either you know God or you don't know God. Your heart will be already created by the image of God.
Maana yake imeumbwa kwa mfano wa,
It was created by the image of God.
kama imeumbwa kwa mfano wa Mungu, roho yako ikikutana na kitu chochote inaweza kujua huyu ni Mungu ama huyu sio Mungu.
If it was created by the image of God, therefore your heart can distinguish between God and not God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Kwa hiyo yeye akaweka mazoea akasema, mwambie mzee Ibrahim, hebu mwambie huyo Lazaro. Alizoea kwa sababu alikuwa anamuita kule nyumbani kwake mtumwa. Mwambie achovye maji kidogo, maana hapa napata tabu, nateketezwa kwa moto. Abraham akatumia lugha nzuri tu, polite language. Anamwambia, mwanangu, huyu anaburudishwa kwa kazi aliifanya duniani, na wewe unalipwa malipo yako liko faidi kule duniani bwana. Kazi ya kila mtu.
Itapimwa. Now, the rich man saw Lazarus in heaven, and because he used to look down on him, and he used to send him however he wanted, he said, Abraham, tell this man to toast his finger to the altar and bring me water. And the father, Abraham, replied and said, my son, you received your good thing on the earth, and now is the time for Lazarus to receive the good thing in heaven.
Kuna watu walimjua Mungu kabla,
There are people that knew God before, and then they backslided or misled.
baadaye wakarudishwa nyuma, na mambo yako yamekuwa magumu.
And your things now are very tough or difficult.
Unapambana na mauti ya pili inayekuzuia usiende kwa Mungu tena.
You're fighting against second death. That is your obstacle not to reach to God again.
Kama uko mtu wa namna hiyo,
If there is any person of this kind,
nakusihi utubu sana
I am asking you to repent and go back to the living God's hand.
na umrudie Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai.
There is a living God.
Yuko Mungu asiyotetewa.
There is a God that does not need any defensive.
Mungu anajitetea mwenyewe.
God defend himself.
Akutetee na siku ya leo.
Let him defend you today.
Nasema akutetee na siku ya leo.
Let him defend you today.
Kila itwapo leo unafikiri utafikia mahali pazuri, lakini ndio unafika mahali pabaya.
Every single day you wake up, you think today will be a better day, but you end up being the worst.
Na unajiuliza maswali mengi ambayo huna majibu.
And you're quizzing yourself with a lot of questions that don't have answers.
Wengi naona mauti ya pili na waandama, maana ulimjua Mungu ukaja ukamwacha Mungu.
I see a lot of death, the second death to most people because they knew God and backslided.
Mauti hii mara nyingi watu wanafikiri tu wanaiona kwa mwili, utaiona kiroho, kila kitu kinazuilika.
People think that this kind of death happens only spiritually, but it also comes physical because you're going to see anything be destroyed around you.
Kuna wengine ambao walipitia katika hali hiyo
There are other people that went through that in back days, and they repented a lot.
siku za nyuma, wakajuta sana. Kadri maneno ya Mungu aliyokuwa Wakasamehe, wakaamua kusimama na Mungu, wakawa mioyoni hawana kitu chochote. Na watu wengine kama vile nyuki wakainuka juu yao wakaanza kuwasema vibaya, lakini wakasema potelea mbali, hawa ni wanadamu Bwana, hawajaniumba mimi, nimewaachilia, nitatembea. Watu hao wengi wao wanaona njia zao zimefunguka
They are this kind of people that had that life in the beginning, but when the word of God was passing, they decided to let everything go and they forgive. And other people rise and became their enemy, but they decided in their heart that let wherever be, let it be, I'm moving forward. This kind of people, they are seeing everything is changing around them.
na wanasikia kuachiliwa mioyoni mwao,
And they feel the release in their heart.
wanahisi furaha ya kufanya ushirika wao na Mungu.
They feel the joy to make the fellowship with God.
Wale watu wameachiliwa, wale watu wameitwa wabarikiwa, wale watu wanakwenda mahali.
Those people have been forgiven. Those people have been called blessed. Those people are heading somewhere.
Mtu huyo ni wewe, unakwenda mahali.
That person is you. You're heading somewhere.
Ulikula gharama kule nyuma.
You paid the cost before then.
Lakini kuna watu wengine wachache ambao Mungu pia amewaleta siku ya leo.
But there are few people that God have brought them today.
Ninaona mauti, mauti inakuzuia,
I see death. Death is bringing an obstacle.
imezuia mipango yako.
Have brought obstacle on your plans.
Si kwa sababu huna akili, si kwamba huna maarifa, una uelewa mkubwa sana, tena mzuri sana, na hata ukimwambia mtu mwingine
It's not because you don't have mind. It's not because you're not intelligent. You have a very wide understanding. You have the ability, you're capable. And even if you advise a person, and they will say, yes, this is true.
anakupa big up, lakini wewe husogei.
But yourself, you're not moving.
Mungu ananiambia nikujibu swali hili.
God wants me to reply this answer.
Ulipomkosea Mungu siku za nyuma, wewe ulikuwa ni mtu mwenye kipaji, nyota yako iling'aa, kila jambo lilokuwa unalifanya ungekuwa milionea.
When you went against God in the back days, you were a person with a gift. Your light was shining. Anything you did, you'd become a millionaire today.
Lakini kupimwa kwako au adui alipotafuta kukuharibu,
But when your test came, or when the enemy wanted to destroy you, you left the way of God.
uliacha njia ya Mungu, ukajitetea kwa kutafuta maandiko
You protected yourself by scriptures.
na ukaona ni sawa.
And then you found it was okay.
Lakini kilichobaki, uchumi wako hausogei.
But what remained? Your finances or your income are not moving.
Wewe ni mzima,
You're okay.
lakini uchumi wako, maisha yako, hakuna malengo yako yote, ndoto zako ni kama zimekufa.
You're okay. You're alive. But you're not flourishing yourself.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand?
Heri ukigeuka,
It's better if you turn
ili
for your day,
siku yako ya leo
for your day of today
ikabadilishwe.
to be changed.
Mauti ni kitu kibaya, wana wa Mungu.
Death is very bad, children of God.
Ninaposema mauti, watu wanaangalia tu labda itokea ajali ndio ufe. Sikiliza, mauti ya kwanza ilikuwa sio mtu kufa. Mauti ya kwanza ni kumuondoa ushirika wake na Mungu, alafu mikosi, balaa, kila kitu kinazuia kwake.
When I speak about death, people think of accident. No. The first death, it's a person be taken out from the fellowship of God, and then tragedy and all trouble comes and take over.
Ndipo watu walipolaaniwa wakaambiwa utakula kwa shida, utakula kwa jasho, miguu yako utachomwa mbigili, sijui na nini. Hiyo ilikuwa ni mauti imeachiliwa baada ya mwanadamu wa kwanza kuachana na Mungu.
All trouble started when the first man departed ways with God.
Japo Mungu alisema siku kila matunda utakufa hakika. Na kuambia hivi, hakufa kibinadamu hakika, lakini alikufa kiroho hakika.
When God told him, when you eat this fruit, surely you shall die. He didn't die as a physical death, but he died a spiritual death.
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people understand what I'm saying?
Mungu anakupenda.
God love you.
Ukikubali mauti itaondoka mchana wa leo.
If you're willing this afternoon, death will depart.
Mungu akukumbushe ni wapi ulipoanguka
Let God remind you on where you slept and fell down.
na kumwambia Mungu nisamehe.
And tell God and ask God to forgive you.
Ili wingu la mauti uliotembea nalo muda mrefu,
So the cloud of death that you've been walking with, For so long.
Umetumia ufahamu wako na akili yako imeshindikana.
You've used everything you can, you've done everything you can, it is impossible.
Umetumia ujanja wako wa mjini, wa mashambani, imeshindikana.
You've used all the knowledge you know from village to town. It is.
Wengine wanainuka mbele yako, lakini wewe kama vile umebaki hapo.
Other people are moving forward, but it's like you're remaining the same.
Nikumwambia Mungu nimefanya dhambi,
It's only to tell God that I've sinned.
na Mungu atageuka.
And God will turn towards you.
Na akiona moyoni mwako nakiri kwa kumaanisha,
And once he sees from your heart, you confess.
upepo utavuma kutoka mashariki,
Wind will blow from east.
upepo utavuna wa Roho Mtakatifu
The wind of the Holy Spirit will blow
kuja kukusafisha, kuja kukuinua tena, kuja kukuonyesha kwamba njia yako imerudishwa.
to come and clean you up, to come and lift you up, to come and show you that your way has been stopped.
Mtu huyo ni wewe nayesema na wewe.
That person is you that I'm talking to you.
Mtu huyo ni wewe uliokwamishwa miaka mingi.
That person is you that will be stuck for so long.
Mtu huyo ni wewe uliolia usiku na mchana hukuona njia.
Is a person is you that will be crying for day and night without seeing a way.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Na Mungu mwema akubariki sana.
And the good God bless you.
Wakati umeinua mikono yako,
As you're lifting your hands up,
kuna watu ambao nimeongea aina kuu tatu.
there are three people, types of three people that I've talked about.
Watu ambao wamesongwa na vizuizi vya mauti,
Are people that are being tied by obstacles.
na matokeo yake vimetokea maisha yako ya kiroho na ya kibinadamu yanaleta shida.
And the result you see in the physical life, you have a lot of troubles.
Na wengine walikuwa na mateso kama hayo nyuma, watu wa grupu la pili, lakini walipolia na kuachilia kutokana na mafundisho, Mungu aliwafungua watu hao.
Second group is the people that had that kind of life, but when they weep up to God and they cry out to Him and forgive, God have started changing their lives.
Na grupu la tatu, Mungu anataka ufikie toba.
And there's a third group, God wants you to repent.
Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni na mambo mengi unaona unakwama.
You see a lot of things, but you don't capture them in your heart. And a lot of things are happening, but you have a lot of obstacles.
Wewe unayejijua umefungwa na roho za mauti.
To you that you know, understand yourself, that you're chained by the power of death.
Sijasema mauti za kibinadamu,
I'm not speaking of physical death.
kuna mauti za kiroho ambazo zinakuzuilia hatima ya uchumi wako, maendeleo yako.
There are spiritual death that block your finances and your destinies.
Ni saa ya matengenezo yako na Mungu.
It's a time of mending between you and God.
Wokovu haukuja kwa ajili ya dini ya mtu fulani. Wokovu ulikuja kwa ajili ya wanadamu.
Salvation did not come for any religion. Salvation came for humankind.
Na msimamizi mkuu wa wokovu ni Yesu Kristo.
And there's a supervision of salvation is Jesus Christ.
Kwa hiyo ninakualika mbele zake.
Therefore, I invite you before Him.
Nimepewa neno la upatanisho, nikupatanishe na mbingu.
I am given a reconciled word to reconcile you with the heavens.
Mungu akusamehe tena.
For God to forgive you once again.
Ndio anayeweza kuamuru giza likaondoka kwenye anga lako
He is the one who can command the darkness to get away from your heaven space.
na ukawa chombo kinachofaa,
And you to become a perfect vessel of God.
na ukaona baraka na ushuhuda na utajiri,
And they see blessings, testimony, and the richer.
maana kwake ndiko zinakotoka.
Because it's to Him that it comes.
Wewe ambao umewahi kukosea
To you that you have done something wrong, or you were misled, and your ways have been blocked, your ministry is blocked,
ama ulikoseshwa na njia zako zimefunga, utumishi wako umefunga na uoni njia, unaambiwa huku bwana inawezekana kuna hiki, unaenda kujitahidi unakuta hakuna matokeo.
you're not seeing any path. They tell you, try this, you try, and there is no result.
Unasikia bwana, na huku hata jambo hili nafikiri hapo utatoboa, unajipa matumaini, unasema hapa kwa kweli hapa atatoboa, ndio kwanza unakwenda kushindwa.
They tell you, try this side, for sure you're going to see a way through. But you try and then you fail.
Mauti imekutangulia kila eneo,
Death is going before you to every corner of it.
inayosababisha mikosi ya kutokushika chochote.
That causes misfortune that don't allow you to hold a thing.
Na kwenye mikono ya watu naona ukoma,
And in the hand of people, I see leprosy.
ninaona ukoma.
I see leprosy.
Mkoma hawezi kushika chochote ikiwa vidole vyake vimemalizwa na ugonjwa wa ukoma,
A person with a leprosy can never hold anything because the finger are being eaten up.
na akishika vinadondoka.
And wherever they try to hold, they'll fall down.
Ukoma wa kiroho.
A spiritual leprosy.
Kuna watu umenenewa Ukoma.
There are people uttered with a leprosy.
Unamkumbuka Musa?
Do you remember Moses?
Anakutana na Mungu aliye hai.
He met with a living God.
Mungu anamwambia ingiza mikono yako kwenye kwapa lako.
He told him, put your hand, your palms under your hand.
Na alipoweka, baada ya muda akamwambia toa mikono yako.
And when he put his palms, and after some time he told, take it out.
Akaona ukoma kama theluji.
He saw a leprosy shining like a snow.
Kuna watu ambao wamelaaniwa na wachawi, wamelaaniwa ukoma wa kiroho,
There are people that were cast by witch people. They were uttered by spiritual leprosy.
na hakuna kitu chochote ambacho watafanikisha.
And there is nothing that they can prosper with.
Wamenenewa ukoma.
Leprosy was uttered upon them.
Mungu akamwambia Musa, rudisha tena mkono wako wenye ukoma kwenye kwapa lako.
God told Moses, put once again your hand under your arm.
Na aliporudisha, baada ya muda akamwambia toa huo mkono wako.
When he put again, after some time he told to take it out.
Akaona mkono wake umetakasika kama mwanzo.
And he saw his hand was clean like in the beginning.
Kuna watu wanakwenda kutakaswa mikono yao ya kiroho.
There are people are going to be clean their spiritual hand.
Mungu anaenda kuwafungua ili ushike kitu kikae,
God is going to free them. So you can hold things and things will last.
ili utafute kitu kiweze kukaa.
So you can seek for things and they will last.
Na pia ninaona upepo.
And I see a wind.
Ule upepo ni ule upepo ambao wana wa Israeli waliambiwa na Mungu
And that wind, it was a wind that the Israel were told by God
kwamba kesho mtakula nyama.
that tomorrow you shall eat meat.
Na wana wa Israeli walikuwa hawajui itakuwaje jambo hilo.
The Israel did not know how it's going to happen.
Lakini Mungu alitumia upepo, na ule upepo ulianza kuvuma.
But God used the wind. And that wind started blowing.
Baada ya muda ule upepo ukawa na kasi kubwa sana.
After some time, that wind added his strength and power.
Baada ya muda wanaona kware wanakuja, na walipokuja ndipo wakaambiwa inukeni sasa mkachukue nyama.
After some time, they see birds coming. And the way the birds came, they were told, now arise and take the meat.
Nataka kusema upepo ule ule ulivuma wakati wa siku ya Pentekoste,
I want to say, the same wind that blowed on the day of Pentecost,
wakati wanafunzi wale 121 walikuwa wanangojea kujazwa na Roho Mtakatifu.
when the disciple 21 waiting to receive the Holy Spirit, that wind blowed.
Ule upepo ulikuja, wengine wakajifunua kama miali ya moto, wale watu wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Some of it will come like the flame of fire, and people were cleaned by the Holy Spirit.
Ninachoona sasa, baada ya toba, ninaona upepo unakuja.
What I see now, after repenting, I see wind blowing and hiding here.
Wale watu waliozuiliwa kwa njia zao miaka mingi,
Those people that had obstacles for so many years,
waliozuiliwa kwa mafanikio yao miaka mingi, walioachiliwa kwa ukoma miaka mingi,
that their prosperation was stopped for so many years, that they had leprosy for so many years.
mchana wa leo ni mchana wa ajabu sana.
This afternoon, it's a wonderful afternoon.
Mungu anakwenda kupita kwa operation yake kwa namna ya ajabu sana, ili atofautishwe, ijulikane mbingu za mbingu ni za Mungu aliye hai na vyote vijazavyo.
God is going to pass with his operation in an amazing way, so he can be distinguished to know the heaven of heaven belongs to God and everything in it.
Kwa hiyo kwa haraka nataka niseme, kabla ule upepo ujaja wa Roho Mtakatifu, nataka nikualike wewe unayejua uliwahi kumkosea Mungu ama umekoseshwa, hauna ushirika wa kudumu na Mungu.
So shortly I would like to say, before the wind of the Holy Spirit comes, I want to invite you that you know you have sinned against God or you were misled. You don't have the fellowship, the permanent fellowship with God.
Mungu anataka toba.
God wants repentance.
Mungu anataka ufikirie toba ili mwanae kwa damu yake utakaswe.
God wants you to repent. Therefore, through the blood of his son, for you to, by the willing of your heart,
Kwa hiyo kwa hiari ya moyo wako utakimbia mbele ya madhabahu kuja kuziungama dhambi zako.
you're going to run toward the altar. Come and confess your sin.
Na mimi nimepewa neno la upatanisho, nikupatanishe na Mungu.
And I'm given the word of reconcile. You reconcile you with God from sin.
Na kutoka leo mauti ya pili haitapata nafasi juu ya wana wa Mungu.
And from today, the second death won't have opportunity upon the children of God.
Wewe ukifika tu tubu.
If you get here, please start repenting.
Wewe tubu tu.
Just repent.
Usione aibu kumwambia Mungu nisamehe dhambi yangu.
Don't be.
Usione aibu kumwambia Mungu naungama kwako nimekutenda dhambi.
Don't be ashamed to tell God, I confess all my sins. I have sinned against you.
Hapo hapo ulipopiga magoti yako,
Right there where you're kneeling down,
ni wakati wa kunifuatilizia maneno haya.
repeat after me these words.
Hapo hapo ulipopiga magoti yako,
Right where you're kneeling down.
sasa unaweza ukanifuatilizia maneno haya.
Now you can repeat after me these words.
Sema kutoka kwenye roho yako,
Say it from your heart.
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
mimi nakuja mbele zako
I am coming before you.
baada ya kunifundisha na kunikumbusha juu ya neno lako.
After teaching me and reminding me through your word,
Neno lako limesema na roho yangu,
your word have spoken to my heart.
na ninajua ni wewe Bwana.
And I know that it's you, O Lord.
Nimekuja madhabahuni pako
I have come to your altar
kwa sababu nimekukosea wewe,
because I've sinned against you.
nimekuwa mbali na wewe,
I have been away from you.
hata kama nakujaga mbele zako.
Even though I do come before you, my request,
Ombi langu, naomba unisamehe dhambi zangu
I am asking you to forgive me my sins and all my wrongdoing, all of it.
na makosa yangu yote. Kutoka sasa
From this point forward,
uliandike jina langu
write my name
na unioshe kwa damu yako
and wash me by your blood
katika kitabu cha uzima, na nikawe safi mbele zako na mbele za Roho wako Mtakatifu.
in the book of your life, and make me clean before you and before your Holy Spirit.
Hivyo naomba unisamehe, na kutoka sasa upigane vita upande wangu,
Therefore, I am asking you to forgive me. And from this point forward, fight the battles on my side.
kwani nimekurudia wewe Bwana.
For I have come back to you, O God.
Sitageuka tena,
I will never turn back away ever again.
sitakusaliti tena Bwana,
I will never betray you again.
sitarudia makosa tena.
I will not go back to my wrongdoing.
Naomba unisamehe.
I'm asking you to forgive me.
Asante kwa kunisamehe
Thank you for your forgiveness.
na asante kwa kuniokoa,
And thank you for saving my life.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wakati ukiwa hapo hapo,
As you're kneeling down,
ishara ya magoti ama vyovyote vile ni ishara ya unyenyekevu,
to kneel down is a sign of humbleness.
ni ishara ya kibali, kukubali.
It's a sign of being willing.
Ndio maana hakuna mtu alikuambia piga magoti.
That's why there were nobody told you to kneel down.
Kutoka sasa, wacha niombe.
From this point forward, let me pray.
Bwana Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Lord Jesus, the God of our Lord Jesus Christ, and the power of the Holy Spirit,
na uweza wa Roho wako Mtakatifu, ninaomba wasamehe watu wako
I'm asking you to forgive these people.
mahali popote walipokosea,
Anywhere that they did wrong,
kwa kujua au kutokujua, ikapelekea wakawa mbali nao,
knowing or unknowing, causes them to be away from you.
na kilichochukua nafasi kwenye maanga yao
And what took place in their spaces is death and curse
ni mauti na laana zilizofunika njia zao, na maadui walitumia njia hizo
that covers their paths. And the enemy uses those ways
kuwazuilia watoto wako wasione wema wako tena.
to block your children not to see your goodness.
Hivyo Bwana, naomba uachilie kosa la watu wako,
Therefore, Lord, I ask you to let go of their wrongdoing.
wamerudi kwako e Bwana, na watakasa kwa damu ya Yesu,
They've come back to you, O Lord. I purify them in the blood of Jesus.
na waombea neema na rehema zikawe juu yao.
I ask grace and mercy to be upon them.
Na Bwana ufungue milango ya mbinguni
And God opens the doors of heaven for them.
kwa ajili yao, milango ya baraka, milango ya uzima, milango ya vibali, wakastawi tena kwa kuweko wewe Mungu juu ya maisha yao,
The doors of blessings, the doors of healing, the doors of favor. Let them flourish again for you being upon their lives.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Asante, asante, asante.
Thank you. Thank you. Thank you.
Wengine wanaweza wakashika moyo wako,
You can also touch the side of your heart.
shika tu moyo wako.
Just touch the chest, the side of your heart.
Na kama huwezi kupiga magoti muda mrefu, unaweza ukatambaliza miguu yako.
And if you can't kneel for a long time, just sit down.
Hakuna sheria.
There is no law.
Sheria ni moyo wako.
The law is your heart.
Kuna kitu ndio maana nataka niseme.
There is something that I would like to say.
Ninaona upepo.
I see wind.
Ule upepo ambao ulileta wale kware wakiwa jangwani, wana wa Israeli zaidi ya milioni 3-4.
That wind that brought meat to the Israelites on the desert, more than 4,000 people.
Wana wa Israeli walikuwa wanajiuliza, Musa, utatupa nyama ya aina gani tutoshe watu milioni 3 milioni 4 jangwani?
They were asking themselves, Moses, what kind of meat do you have that will satisfy all of us?
Ndipo Mungu alipomwambia Musa, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze?
4 million people. Then God told Moses, is my hand short for me not to able?
Ninaona neno hilo likiambiwa mimi hapa.
I see the same word. They've been told to us here.
Kuna watu ambao wamefika mahali wanaona Mungu hawezi akawagusa tena na kuwaponya.
There are some people that they've reached to a point. They see God can never touch them again and heal them.
Wengine wanaona haiwezekani tena kurudi kwenye nafasi waliokuwa nayo.
Some, they think it is impossible to go back to the position they once had.
Kutoka sasa Mungu anaambia anaenda kuvumisha upepo.
From this point, God said, I'm going to blow my wind.
Ule upepo ni wa Roho Mtakatifu, na unakuja na nguvu, na watu wengi watatikiswa, na ishara zitafanyika mahali hapa hapa.
The wind of the Holy Spirit. And it comes with a power. And the most people will be wiggled. And sign will be performed on right this place.
Bwana Yesu, ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Lord Jesus, the kingdom belongs to you. And power and the glory.
Naomba kutoka sasa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uachilie neno lako, achilie ule upepo uliovuma siku ya Pentekoste, ule upepo wa nguvu za Roho Mtakatifu, ule upepo uliosaidia wana wa Israeli kushinda,
I pray from this point for the glory of your name. Release your word. Release that wind that blowed on the day of Pentecost. That wind that comes with the power of the Holy Spirit. That wind that will help the Israelites to overcome.
ushuke juu ya watoto wako walioshindwa na dhambi, walioshindwa na uchumi, walioshindwa kwenye utumishi uliowaitia,
Come upon your children that was overcome by sin, that overcome by economy. They were overcome by the ministry that you called them.
walioshindwa kwenye vizazi vyao.
On their generation, release that wind.
Achilia huo upepo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mbingu zinafunguka sasa.
Heaven is open right now.
Mbingu zinafunguka sasa.
The heaven is open right now.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Kuna watu wanajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
There are people that are receiving the power of the Holy Spirit.
Na ule upepo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
And that wind is the power of the Holy Spirit.
Inakutakasa, inakusafisha, inaondoa kila magonjwa.
It's purifying you. It's cleaning you. It's taking away the sickness.
Walio na mikosi inaondoka, walio na mauti inaondoka, waliokataliwa inaondoka, waliolaaniwa laana inaondoka.
Misfortune is leaving. Death is leaving. The people that are rejected is leaving. Curse is leaving.
Ni sasa hivi, ni sasa hivi.
It's right now. It's right away.
Waliofungiwa pete za kichawi zinang'oka na ndoa zao zinafunguka.
The ones who is a ring of witchcraft and their marriage will be freed.
Yes, waliozuiliwa zinaondoka, waliopelekewa mashtaka ya uongo yanaondoka.
Kneel. The obstacles is leaving. The accusation is leaving.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Wengine watapewa kunena zaidi ya lugha moja.
Some were given to speak more than one tongue.
Ninaona kama moto unaingia na kutoka.
I see that a fire coming in and out.
Ninaona miali ya moto inaingia.
I see flames of fire coming in and out.
Na wengine wanaona kama mawingu.
Some they see like a cloud.
Ni utukufu wa Bwana umefunika.
It's the glory of God covering.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Waliokataliwa na uchumi wao, uchumi wako unaletwa sasa.
The ones that are rejected by finances, your finances will be brought now.
Wale kware wanaletwa mbele yako.
The birds will be brought by now.
Maarifa yanaletwa mbele yako.
Knowledge will be brought by now.
Hazina za kazi zinaletwa mbele yako.
The treasure of work is being brought.
Kibali cha kusaidiwa kinaletwa mbele yako.
Favor of receiving help is brought.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Jesus.
Ndiyo, yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Kila ukoma unaondoka.
Every leprosy is living.
Ukoma wa mauti unaondoka.
Leprosy of death is living.
Ukoma wa kuchekwa unaondoka.
The leprosy of weep is living.
Ukoma wa maskini unaondoka.
Leprosy of poverty is living.
Mauti ya pili inaondolewa.
The second death is being taken away.
Mauti ya pili iliyokuwa ina halali inaondolewa.
The second death had legality is living.
Nasema inaondolewa kwako.
I'm saying it's living out of you.
Inaondolewa kwenye kizazi chako.
It's been taken out of your generation.
Inaondolewa kwenye afya yako.
Taken out of your health.
Inaondolewa kwenye damu yako.
Taken out on your blood.
Ukoma wa mauti unaondoka.
Leprosy of death is living.
Naona mtu aliyekuwa na uzito.
I see a person that was feeling heavy.
Kuna kitu kilikuwa unahisi uzito.
There is something that was making you feel heavy.
Umetembea na hali uzito muda mrefu.
You have walked with this situation for so long.
Ule uzito unaondoka.
That heaviness is leaving.
Ushindi unakuja kwako.
Victory is coming towards you.
Ushindi unakuja kwako.
Victory is coming towards you.
Mwambie Bwana asante kwa nguvu ya ushindi inayekuja kwangu.
Say, God, thank you for the power of victory that is coming towards you.
Asante kwa nguvu ya ushindi inayekuja kwangu.
Thank you for the power of victory that is coming to me.
Pokea nguvu ya ushindi katika jina la Yesu.
Receive the power of victory in Jesus' name.
Pokea nguvu ya ushindi.
Receive the power of victory.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, pokea sifa.
Father, receive praise.
Pokea sifa na heshima Bwana.
Receive praise and glory and honor, O Lord.
Kuna watu walifichwa.
There are people that are hidden.
Walifichwa majina yao yasijulikane.
They were hidden for their name not to be known.
Walifichwa na ufalme wa mauti kwenye ulimwengu wa roho.
They were hidden by the kingdom of death in the spiritual realm.
Ninaona unafunuliwa kama gari zuri sana.
I see the darkness that hid you to take.
Ninaona gari zuri sana.
I see a very nice dress.
Bwana ananiambia hii ni huduma nzuri sana.
God says this is a lovely ministry.
Huduma yako inarejeshwa.
Your ministry has been restored.
Wewe uliyeitwa kwenye huduma inarejeshwa.
To you that you're called in the ministry, your ministry, the ministry being restored.
Hiyo huduma inarejeshwa. Kuna watu waliachiliwa vipawa vizuri sana.
There are people that received good talents.
Vile vipawa vinafunguliwa
That gifts are being opened in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo. Jesus.
Yes.
Jesus. Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Baba, asante. Asante Bwana. Kuna watu ambao walikuwa nyuma wanaota njozi zao juu ya magari, na walikuwa wanaota njozi zao juu ya mashamba, juu ya viwanja, na baadaye waliandika zile njozi,
There are people used to dream about cars, about farms, fields, or grounds, and they used to write down those dreams.
lakini baadaye ilipita muda, wameshaanza kuona kwenye njozi zao kama vile wanaona vile viwanja vyao, lakini ni kama vimesahaulika.
But after some time, it passed a long time. They start seeing in their dreams. They see those ground, but it's as if it's forgotten.
Vimesahaulika.
It is forgotten.
Ni kama unakumbuka kwenye ulimwengu wako wa roho kwamba ilikuwa kiwanja fulani, kama umekisahau.
It's like you remember in the spiritual realm, but it's like the place is forgotten.
Mungu ananiambia watu waliinuka baada ya kuona kibali chako wakapoteza future yako ya ulimwengu wa roho, ama maono yako ya ulimwengu wa roho, lakini kutoka sasa yanarejeshwa katika jina la Yesu.
God is telling me. God says, people rise. When they saw your favor in the spiritual realm, they shut it down. But from this moment, God is restoring everything that was shut down in the name of Jesus.
Yanarejeshwa katika jina la Yesu.
God is restoring it in the name of Jesus.
Unakwenda kuyaona waziwazi katika mwili wa damu na nyama katika jina la Yesu Kristo.
It's going to manifest it in physical, in the name of Jesus Christ.
Na njia imesafishwa.
And the road is have been cleaned.
Ile kumbukumbu ambazo walikuharibu kwenye ulimwengu wa roho, mauti ya kuharibu kumbukumbu zako.
The desert used to destroy and damage your memory.
Ndio maana ulikuwa unasahau, kwa sababu ungekumbuka ungemdai Mungu kwa maombi.
That's why you used to forget. Because if you would have remembered, you'd have asked God through prayer.
Walikupiga na mauti ya kusahau.
They hit you with the death of forgetting.
Kwa hiyo ukawa unajitia moyo tu.
So you encourage yourself.
Lakini kuna kitu mara nyingine unataka kukumbuka kama vile kinapotea.
But something you try to remember but disappears.
Mungu amerejesha kumbukumbu zako za kiroho katika jina la Yesu.
God will restore your memory in the name of Jesus spiritually.
Na zinaborejeshwa na utajiri wako na kila mtu aliyekusudiwa unakwenda kufikia katika jina la Yesu Kristo.
And as it's coming back, everything that was stolen is going to come back in the name of Jesus. You're going to reach your destiny.
Na ninaambiwa unapofikia hivyo na kuanza kuyaona,
And I've been told, once you reach there and start to see these things, let your heart be humble and listen, pay attention to God, because it won't be stopped again.
moyo wako unyenyekee sana kwa Mungu na uweze kumsikiliza Mungu, maana hazitazuiliwa tena. Watu watakuwa wanasema ndio yule, ndio yule, ndio yule.
God, people will say, is that person? He is that person.
Na mimi nasema mtu huyo ndio wewe.
And I'm saying that person is you.
Nasema ndio wewe.
That person is you.
Na yale mateso ya mwili, pressure, Na hali ya kuvimba tumbo.
And those torment of body, High blood pressure. And there's a way of stomach being swollen.
Navyoongea sasa, ule upepo wa Roho Mtakatifu umepita, hiyo hali imeondoka sasa.
As I'm speaking right now, that wind of the Holy Spirit have passed. That situation have disappeared.
Imeondoka na utaitafuta hutaiona.
And you're going to search for it, you won't feel it again.
Pokea sifa Bwana.
Receive praise, O Lord.
Asante kwa wema wako.
Thank you for your kindness.
Asante kwa ajili ya watu wako.
Thank you for your people.
Unapokwenda kuthibitisha haya sasa,
As you're going to prove all of it,
wape furaha, wape amani, waongoze katika njia ipasayo, katika jina la Yesu Kristo.
give them happiness, give them peace. Lead them to the right path. In the name of Jesus Christ.
Amen.